Asante sana Bi Mwenyekiti. Mimi ningeomba nikwambie jambo moja kwanza. Mtoto wa kike wakati ambapo akuna kazi, ana hela zake, wajua ni vingumu sana umweke chini umwambie kwamba tafadhali, hii ndoa ijapo ina matatizo nisamee, tuelewane tu. Ni vingumu yani akae katika hiyo ndoa kwa hiyo hali, maanake mara nyingi ukiangalia hata utafiti na utafitafi uliofanywa inaonyesha kwamba wale walalahoi, unapata kwamba wanawake ambao wanatoka katika sehemu za walalahoi wanavumilia ndoa kwa muda mrefu, maanake unakuja kupata kwamba ndoa yao haina ile shida nyingi watu kupigana ya kwamba mimi natoka naenda nafunga virago vyangu naenda kwa mamangu na nini, hapana. Lakini watu wenye maboga saba ndio unakuja kupata kwamba mara nyingi pale hata kama wanaishi pamoja, lakini unakuja kupata kwamba hakuna ile ufuraha. Unapata saa zingine baba analala katika chumba cha watoto, chumba cha wageni, mama analala katika yani wanavumiliana pale ili walee watoto. Mara nyingi hata unapata kwamba baba ako na nyumba nyingine mahali fulani analala kule, mama anakataa, mimi hii ndoa haitaendelea tena, mimi naenda. Kwa hiyo kuna kitu inaitwa hela. Hela ni shetani, hela ni shetani. Wakati ambapo unapata hela unamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu nisaidie nikanyage hii hela isiwe juu yangu, ama nipatie kiasi fulani cha hela ambapo mimi nitaweza kuidhibiti ili hela isije ikanidhibiti mimi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba yeye alitoka kwa ile ndoa, ndio sijasema ya kwamba alifanya makosa kutoka wala nini, manake najua vizuri sana hata mmewe aliomba msamaha na alijinyima raha kwa muda wa miaka 2 akilia akisema kwamba amentoka huyu mke wangu, mimi nampenda sana, lakini yeye alishaamua akasema kwamba anatoka. Ijapo alikuwa anatoka narudi, anatoka narudi. Katika wakati ndoa ni changa, Bi Mwenyekiti, ina mgogoro nyingi, inatakikana uvumilivu, inatakikana jamani kuelewana. Baadaye baada ya miaka 10 hapo ndio utaona kwamba kumbe huyu jamani nimekutesa sana mke wangu, tuishi kwa amani.